Leo tumewaita hapa kwa kumwomba Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu kuja kumkabidhi bajaji kijana Dominic Oscar Mbele ambaye ni kijana anayetokea katika mkoa wa Ruvuma, anasoma chuo kikuu cha Dodoma mwaka wa pili masomo ya kompyuta. Nilikutana naye akiwa anatafuta ofisi yangu na alinitafuta kwa muda mrefu kunielezea changamoto ambazo zinamkabili, na mimi kama sehemu ya viongozi katika eneo hili, lakini pia nikiwa katika ofisi ya Waziri Mkuu ambapo tunashughulika na masuala ya watu wenye ulemavu, niliingiwa imani kwa sababu nilimwona ni kijana ambaye anajitahidi sana kwenye masomo, lakini alikuwa anapata shida kubwa ya usafiri wa kumtoa bwenini kumpeleka darasani, na hivyo kumlazimu kila siku kutumia gharama kubwa sana na muda mwingine kuchelewa vipindi kwa sababu alikuwa anashindwa kuwahi kwa wakati. Lakini kijana ambaye anahitaji sana kusoma, kufika mbali, na ni kati ya watu wanaofanya vizuri darasani. Na mimi nikaona kwa nafasi yangu kama mbunge, lakini pia nitafute marafiki zangu. Kwa hiyo tumejichanga changa na marafiki zangu, wadau mbalimbali, na leo tunamkabidhi bajaji yake thamani ya shilingi milioni 7,080,000, ikiwa ni mchango wetu kwake na kumtakia kila laheri katika maisha yake. Na hivi sasa anajiandaa kwenda field katika mkoa wa Ruvuma ambapo atakwenda kufanya mafunzo kwa vitendo, na bajaji hii itakwenda kumsaidia kwa ajili ya kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa wakati. Lakini tunaamini kabisa huu ni mwanzo pia wa kwenda kubadilisha maisha yake, kwa sababu Dominic ana ndoto kubwa sana na anaamini kabisa kwamba kupitia elimu itamsaidia. Nitoe rai kwa wadau wengine wote kuungana nasi katika kuwahudumia watu wenye ulemavu ili na wao pia waone thamani yao, lakini pia tuendelee kuwasaidia kwa wao ambao wanajituma, hasa kama kijana Dominic ambaye ana malengo makubwa sana kuweza kufikia katika elimu ambayo anaisoma pale UDOM. Kwa hiyo rai yangu ni kuomba wadau wote tujitokeze kwa wingi kuwasaidia watu wenye ulemavu, na kama sheria inavyosema basi tujitokeze kwa pamoja ili tuungane na serikali na wadau mbalimbali katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili watu wenye ulemavu.
Binafsi napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde kwa mambo mengi ambayo anayafanya. Kama Watanzania tunafahamu na tunamuona. Ni naibu waziri ambaye ni kijana na ni kweli amethibitisha kwamba vijana wanaweza, vijana wana nguvu. Amekuwa akihangaika kweli, si tu kwa upande wa watu wenye ulemavu, lakini pia mambo mengi amekuwa akiyafanya hata jimboni kwake. Tumekuwa tukiona katika jimbo la Dodoma mjini mambo mengi sana amekuwa akiyafanya kwa wananchi wake, lakini si tu wananchi wake bali pia hata kwa Watanzania wengine. Kama ambavyo tunaona Dominic yeye si mtu wa jimboni kwake, lakini pale tu alipomfuata ofisini kwake akaingiwa na imani, akaingiwa na huruma, akaona kwamba afanye jitihada na juhudi ya kuweza kumsaidia kupata usafiri ili umwezeshe kufanya mambo yake, ikiwemo kumsaidia kwenye usafiri, lakini pia kumsaidia kufanya masomo yake yawe rahisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mavunde, mimi napenda nikupongeze sana kwa hiki ambacho umekifanya. Mungu aendelee kukubariki na Mungu aendelee kukulipia pale ambapo umefanya. Lakini kingine ambacho ninaweza kuongea kwa upande wa Dominic, niendelee tu kukuomba kwamba uendelee kutilia mkazo masomo, kwa sababu mtu anapokusaidia anapenda aone ukiendelea. Sasa sio tena una drop unaendelea na mambo mengine, labda unaona ngoja basi labda niachane na shule niendelee labda na nifanyie biashara hii bajaji, alafu unarudi tena, kwa sababu kuna hiyo tendency kwamba watu wengine wenye ulemavu anapatiwa msaada, ule msaada anaupeleka mahali pengine, anarudi tena katika hali yake ya kawaida. Kwa mimi niombe tu kile ambacho Mheshimiwa mbunge amekifanya kwako, aliona huruma hivi ambavyo unakuwa unatembea, unahangaika, unapata tabu. Kwa hiyo bajaji uitumie kwa kile ambacho kweli ulikiombea, kwa maana kwamba kikusaidie kwenye matumizi yako wewe kama wewe. Mungu atakusaidia, utasoma, utamaliza, maisha yanakuja baadaye. Ndio kitu ambacho naweza nikaongea, lakini pia niungane na Mheshimiwa Mavunde kuendelea kukushukuru na kuendelea kuwaomba wadau wengine wa maendeleo kuendelea kujitokeza kusaidia kundi hili la watu wenye ulemavu.
Kwa majina naitwa Dominic Oscar Mbele, ni mkazi wa Ruvuma, Songea, Mbinga, ni mwanafunzi chuo kikuu cha Dodoma, nasoma masomo ya computer engineering. Mimi binafsi siku ya leo ninayo furaha sana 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 kwa msaada ambao Mheshimiwa Mavunde ameweza kunisaidia bajaji, kwa sababu mwanzo nilikuwa nikipata taarifa kwa watu kuhusu Mheshimiwa Mavunde, na mimi nikasema nijaribu Nijaribu. Siku nafika pale ofisini kwake, kwa kweli kwanza nilikuwa kidogo na, kwa sababu nilikuwa nahisi mheshimiwa kwa wadhifa wake atawezaje kunipokea, lakini mheshimiwa kwa jinsi ambavyo alinipokea kwa yani sikuamini na aliniahidi angenisaidia kwa sababu mheshimiwa ni kama unavyojua ni kijana mwenzetu pia ni mheshimiwa ni mtu wa watu. Kwa kweli anasaidia sana watu mbalimbali anasaidia sana. Kwa hiyo na mimi pia nashukuru sana, nashukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu ambariki sana mheshimiwa sana. Sina cha kusema zaidi kwa, yani nashindwa cha kuongea zaidi kwa sababu zaidi tu nashukuru sana, nashukuru sana. Lakini pia kwa wakati ambao nipo chuo pale, chuo chetu kama unavyojua ni mazingira ya kuna umbali kidogo kutoka darasani mpaka nani kule dormitories. Kwa hiyo inakuwa shughuli sana, lakini wakati nipo pale chuo kulikuwa na msaidizi wangu ambapo ananisaidia pale chuo ambaye nipo naye pia hapa, yule pale anaweza akaja hapa, ni msaidizi wangu wakati niko pale chuo, anaitwa Ivan Lukanda, ndo alikuwa ananisaidia na tulikuwa tunalala wote pale, tunalala wote, japo yeye sasa ashamaliza, ashahitimu. Kwa hiyo na mimi pia namshukuru sana kwa msaada wake ambao alikuwa akinipatia pale chuo, na namwombea Mungu amsaidie ili kwenye anavyoenda uraiani aweze pia kupata ajira, kwa sababu ni mwanafunzi mwenzangu amesoma masomo ya IT, ni yupo vizuri sana. Kwa hiyo Mungu, mimi namwombea Mungu mafanikio mema huko anakoenda. Lakini pia mimi ningependa nitumie nafasi hii pia kuwashauri wale wenzangu yani wasikae tu, wasiwe wanakaa tu, wao wanatoka wanaenda kujionesha na kuomba watasaidiwa. Ile kukaa tu inakuwa sio vizuri. Lakini changamoto ya miundombinu, japo kwa chuo chetu cha Dodoma, wamejitahidi sana hasa kwenye koleji yetu pale kwenye miundombinu, japo tu ni umbali kidogo unakuwa changamoto.